Mambo ni aje, mambo ni gani? Asante sana kwa kutupokea tena, ni Alobo Vibes TV na mimi ni Mr. 911. Leo ni Friday ambayo ni ya kishindo by the way. Mishahara imesoma, alafu pia bado bosi anatukubali, alafu kazi zinaendelea, na we pia ambao unaendelea kutusapoti tunakupenda pia kwa sababu hujawahi kutuacha hata sekunde moja. Okay, katika zile stories zinazobenga out sasa hivi ni kuhusiana na ujio mpya wa traki la Nyago Man. By the way, Nyago ni muda mrefu hajashirikishwa, I mean, hajashiriki traki lake mwenyewe binafsi. Zaidi sana amekuwa akishirikishwa. Ukipita kwenye chaneli yake pale utakutana na track ya mwisho mwamba aliweza kuiachia akiwa peke yake kama solo artist. Utakutana na Hallelujah ambayo ina mwezi mmoja by the way mpaka sasa hivi. So Maseba ameamua kurudi tena kazini na amesema kwamba yule Nyago ambaye alikuwaga, si unajua tena alikuwaga wazile mbiringa mbiringa zile kimbiza kimbiza, amerudi tena. So haya ndio aliyoandika kwenye ukurasa wake wa WhatsApp hapa status. So nafanya kushare na wewe. So status ya kwanza aliweza kuandika hivi. Kwanza aliposti picha ya cover ya wimbo wake huo mpya ambao unakuja. By the way, cover kali sana. Shout out sana kwa aliyetengeneza by the way. So alichokiandika Nyago ni hichi: tarehe 17 11 024, afu emoji ya mkono juu, akasema hashtag Kelembe pointi 3, alafu akaandika tufunge na kufungua, alafu akaweka emoji ya huzuni ambayo mtu tena ana smile spade, alafu tena akaweka emoji ya ngoma cover by Judan, akiwa na maana ya Junda mdogo wake Sebastian, I mean mdogo wake nani huyu Spade Beat. So akawa ameandika hivi, amesema hivi, sema huyu jamaa Junda huu mkava kapatia sana, afu emoji ya love, alafu akaandika thanks brother. Lakini pia status ya pili akija akaandika akasema ya kwamba 17 11 24 tunaendelea, akiwa na maana tunaendelea. By the way aliandika tubaendelea, lakini ameandika kwa maana tunaendelea tulipoishia kwenye Ekomba Mwabwe ya Ekelembe hiyo, emoji mbili za mikono ya juu. So baadaye tena status ya tatu akaandika akasema ya kwamba leteni sasa ngoma zenu tuzungumze, afu emoji mbili za kucheka, mwenye Nyago vibes, yes, karudi na utosikia jina la mtu kwenye dundo langu. Yani akiwa na maana Nyago mwenye zile vibes is back again, na hamtasikia kimtaja jamaa hata mmoja kwenye hilo track. Maana watu wamezoea sana kutajwa. Lakini pia akaandika akashare tena akaandika simshirikishi mtu kwenye madubwana ya vibes na ya mudu mwenyewe. Haya, akawa amemalizia hivyo, lakini status ya mwisho akawa ameandika yafuatayo akisema tushagaishi na wachawi na wakashindwa kuturoga, tushaishi na wezi wakashindwa kutuiba. Emoji mbili za kucheka, hashtag Ekelembe ya ota mtuka. Yes, nafikiri hapa nimenukuu vizuri. Tarehe 17 sio mbali, ni kesho tu by the way. Nyago Man anaenda kulisimamisha jiji, so stay tuned kuweza kumsikiliza mshikaji kila anachokwenda kukifanya. Na mimi kwa leo ninaishia hapa, tujisubiri tu tulisikilize hilo goma lenyewe linaendaje, maana Nyago never disappoint, na sisi Alobo Vibe hatuko hapa kudisappoint. Lakini pia shout out sana, unaweza ukapitia kazi pia ya mzee mzima Otto ambaye amemshirikisha Bila Mimi Kaa, bonge moja la track ya full na ujumbe wa kibabe sana. Mimi ni Mr. 911. Salia hapa hapa Alobo Vibe TV uendelee kujipatia zile exclusive interview, lakini pia na voice note, I mean voice over ambazo zimeweza kuchakachuliwa na ambazo zinaletewa hapa hapa Alobo Vibe TV kwenye uhakika wake. Bye bye.